Naam, hii ni idhaa Kiswahili ya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Kama kawaida yetu, na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji ni Omari Makelele Ozil. Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV tunakuwa tunakujia na habari kemkem kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kongo mzima, hata na nje ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa siku ya leo tuangazie habari za kule katika mji wa Uvira na sehemu zingine. Tuanzie Uvira, ni kwamba wazalendo wawili wamefariki na askari jeshi mmoja wa taifa FARDC pia kufariki. Hayo ndiyo matokeo ya ufyatulianaji risasi kati ya baadhi ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya position moja ya wazalendo pa Kavimvira siku ya tano ya wiki tunayo mjini Uvira. Uthibitisho ni wake Emmanuel Abedi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira, ambaye ametoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Ni mambo yenye kuendelea kuripotiwa ripotiwa mara kwa mara zaidi mu commune ya Kavimvira. Najua siku sasa kufuatana kulitoka maproblème très sérieux ya masasi kulialia kiholela kule ya moto kule huko nani kiboko moja ambayo ameua, ambayo ilikuwa tunazurura zurura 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 na kuhatarisha maisha ya raia, wakatandika kikakufa. Na siku yake kwa kukucha kwa kutaka kugabula kama wazalendo FARDC kwa kuridhika naona jinsi waligabula, wakabishana bishana bishana na tena shida Murugenge iko motard mmoja ambaye alitafuta kumunyang'anya moto na wahalifu wasiojulikana. Unajua kwamba hapo Uvira silaha ziko na kama vile mabiki, kila mtu anatembea ya kwake. Sasa wakati FARDC itafanya intervention, akakutanisha ni bafo wazalendo fulani fulani kwa tafuta pale manyasi kukamata pikipiki ya mwananchi, ndipo walifukishana tena masasi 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 mpaka kwenda kuchoma kaposition kama wazalendo kikalikuwa mule manispa ya Rugenge. Donc ndio hali ile inaendelea kutolewa kila mara, surtout que ni milieu yenye iko un peu stratégique, donc kunakuwa gouvernorat yetu ya province, notamment tena frontière na ndo hayo hayo mama masasi. On peut dire quelque part aussi une incompréhension na aussi faible communication ili inasumbua sana vraiment. Ndio tu hali yenye kuwa ile andero kwanza ile matuerie ciblée yenye inaendelea kuripotiwa kila mara. So unaona chanzo lianza kuko ile partie ya mabiboko vile limalizika, ukakucha tena kwa ile drame ya tare atayanganywa moto na walifu ni kushikilia silaha. FARDC kupenda vile katafuta fa intervention kwa kutanisha ngwa ile info mzalendo alitaka ingilie kati hiyo swala ndio ikaleta ile chachu vile na ile maproblème ya mauvaise communication na ma incompréhension surtout. Ndio iko nafika sasa, wanaverekeshana masasi, manake batu commune ya Kavimvira balali tena, notamment Kasenga, Kra Kasenga, Kiromoni, Rugenge, kule kote Moraza, manake ni hatari, manake ni chaleur kila mara kwa mara. Sasa ile inaleta changamoto mabichwa raia ya Uvira.
Hata hivyo, duru zetu za mahali zaongeza kuwa suala la baadhi ya wazalendo kupenda kujiweka juu ya FARDC inakuwa pia madhara mjini Uvira. Emmanuel Abedi amejibu mara tena.
Inaeleweka, iko tu wazi. FARDC ndo armée yetu ya nchi yetu. Wazalendo sio venir appuyer, wanachanjo appuyer armement yetu. Wewe yuko réserve. Na comprendre. Donc mzalendo hata commander FARDC, ni FARDC hata commander mzalendo parce que FARDC ndo armée ya pays. Iko rade ndio na ba régir hiyo. Donc kama ya de telle faiblesse pareille, kwa kwamba autorité de l'État inoshi mkono wake. Mkono autorité de l'État inakuwa tellement faible. Donc à notre niveau tunapenda ndo serikali kamate hatua, ikamate vitu en main, ikamate vitu en main, ikamate vile de blague, parce que n'importe quand vraiment utaanza ona tena watu vile wataanza kugumuka kugumuka humu, hali itakuwa sasa yenye kujaribisha kila mara. Nawaza na le sens aussi ya kuréunir les basi, sio kwamba kufanyika urgence entre les commandants wazalendo, les généraux na ba généraux betu ba FARDC na FARDC bafanye kongamano fulani pour qu'on peut faire ndio kutoka muhimu hali yenye haituheshimisha hata pour nous aussi hata bactère masusu vile vina ça nous fait mal au cœur kusikia watu wenye viko censé kutufanyisha sécurité tena ndio nakuwa wa kwanza kucréer cause na trouble, surtout masaa za watu kupumzika mabusiku, mamchana, watu kuwafunga masoko holela. Donc stabilité unaya watu wengi wanaishi kuto. Donc quelque chose serikali yenye inapaswa kutufanyizia haifanyi, inakuwa tena natubombarde tena, ndio tukimbilia wapi? Or que serikali ndio iko pale kurudisha amani na kurudisha pia usalama. Sisi tuko pale kwa accompagner l'État. Ni kama l'État fanya kazi msusu anafanya kazi pour que watu wakuwe stable, parce que na sisi tuna besoin stabilité Uvira yetu, et surtout que ni petite ville mais kanakuwa très difficile kukuwa maîtriser.
Bon, ukopa wazalendo hapo Uvira kwetu tunatoka ile kama ni liberté. Bila ebo hakuna mtu mwenye alikuwa anajua kurespirer hapo Uvira. Ils ont fait un bon travail yenye ilionyesha la face du monde que muzalendo iko n'importe qui. Yenye wanapaswa kupata ile félicitation. Mais hii masiku huko bale ile mabrebis égarées zenye siku zinatafuta chafua jina kizalendo na bale ndio abiko bazalendo sont des faux wazalendo, parce que ukiangalia mzuri, tukisema tukatale présence ya mzalendo hapo Uvira, c'est-à-dire n'importe quoi Uvira inaweza anguka. Sasa tunasema kwamba ils ont un impact positif kwetu. Najua mtu angalia mzuri kila quartier ya Uvira kuko un général na makomando kila kila quartier jo maintenir sécurité.
Tujielekeze kule katika tarafa la Fizi Parugezi, ni kwamba mapambano makali yameripotiwa kwa mara nyingine tena kati ya kundi la wazalendo wa CPLC Barfa Bebe wanaoongozwa naye Ngoma Nzito kwenye eneo la Rugezi siku ya tano ya wiki tunayo tarafani Fizi. Kwake msemaji wa CPLC Barfa Bebe Engineer na Mubamba ameambia Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV kuwa waasi wa FC M23 wamejaribu kuja kuvamia raia katika mashamba ila bila mafanikio.
Bila shaka bwana mtangazaji, ni kwamba asubuhi mapema ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara walitamani kufanya shambulizi dhidi ya walimaji ambao walikuwa mashambani kwenye mitaa ya Sabuni na Tingiangoma. Ndipo wazalendo wa CPLC Barfa Bebe, kundi linaloongozwa Kiteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, waliweza kuingilia kati na papo hapo mapambano yaliweza kuanzia na mpaka ilipofika mida ya saa 6 kamili waasi waliweza kutimu. Nia yao ilikuwa ni kuja kupora mimea, mavuno ya katika mashamba ya raia ambao wanapatikana kwenye maeneo ya Rugezi. Utafahamu kwamba kwenye maeneo hayo waasi kwa sasa wanapitia hali ngumu, wanakosa chakula, wanakosa madawa, wanakosa sukari, wanakosa chumvi. Hali yao kwa sasa ni tete.
Kama hivyo ni kweli, kwa nini mpaka sasa wazalendo wanashindwa kuwadeloje hapo?
Hawakosi maminisio, minisio wanazo, bali wanakosa njo mavitu mavyakula. Kifaransa wanaita produit de premiere necessite, njo wanakosa, lakini maminisio wanazo. FARDC wakati waliondoka Minembwe waliwaachia gala zote za silaha na risasi na ndizo wanatumikisha kwa sasa kwa kushambulia raia wasiokuwa na hatia kwenye maeneo ya Rugezi na kando kando yake. Kutoka Rugezi na Kasonge na Mukera kwa mguu unatembea saa 2, ni karibu sana. Akipata njia anaweza akateremka, atafika kwenye ile maeneo na hakutakuwa kizuizi, lakini wazalendo hawatamkubalia kwa sababu vijana wetu wa CPLC Barfa Bebe wanasimama imara na wanaendelea kupambana naye, hawatakubali hata siku moja aweze kutambuka maeneo ya Rugezi na afikie kwenye raia wengi wanarundamana kama vile Kasonge, Kichula, Kera na kadhalika.
Na alipoulizwa juu ya nini wazalendo wanashindwa kuondoa waasi hawa M23 eneo la Rugezi na wakati wanapewa sapoti kubwa ya jeshi la taifa FARDC, Engineer na Mubamba aeleza yafuatayo.
Hapana totali bwana mtangazaji, tuko na kaapui kadogo hapana totali, kwa sababu ukilinganisha silaha ambazo adui anatumikisha na zile sisi tunatumikisha kuna utofauti kubwa sana. Adui anatumikisha silaha kubwa kubwa, tunatumikisha kwa tungali natumikisha silaha ndogo ndogo aina ya rasharasha. Unaona kwamba kuna utofauti, lakini vijana wetu hawababaiki, vijana wetu wanabaki imara. Vijana wetu waliapa kiapo kwamba hata siku moja hakuna hata wakati wa adui aweze kufikia kwenye raia wasiokuwa na hatia wanafichama. Tutaibomoa bwana mtangazaji. Tatizo nalo ni la silaha. Silaha zetu sisi tunapigana na silaha za zamani za rasharasha, lakini vijana wetu wanabaki imara kwa kuwa wanania. Adui nitakwambia kama adui na lengo ya kuweza kutambuka hata Rugezi afikie Misisi, kwa sababu lengo yake ni kuchukua maeneo yote ambayo kuna chimbwa madini. Ndio maana anaresistia hapo Rugezi ili kwamba ingawa wazalendo watakuwa wanalala kidogo, apate fursa ya kuweza kutambuka hiyo maeneo na afikie jukumu lake, lakini ataondolewa tu kwa nguvu ya Mungu. Sasa nikwambie kama matokeo ya vita ya leo, bwana mtangazaji, ni kwamba tuliogota maiti mbili za waasi, wengine wawili waliumia, na sisi kwa upande wetu tuliweza kupata majeraha mbili, vijana wetu wawili waliweza kujeruhiwa, na kwa sasa tunapoongea nao wanapelekwa Mukera ili kwamba waweze kupata matibabu, hali yao sio mbaya zaidi. Ujumbe ni kwamba raia wote wa Kongo, raia wote wa tarafa la Fizi, raia wote wa jimbo la Kivu ya Kusini wabaki kuwa chonjo na waendelee kushirikiana na wazalendo wakiwa na tumaini ya kwamba wazalendo pekee ndiyo wanania, na ikiwa wangepata msaada wa kutosha, nia yao ni kuweza kumfyeka adui na kumtupilia mbali, ili kwamba raia wasiokuwa na hatia waendelee kuendesha shughuli zao bila tatizo lolote.
Tujielekeze katika muji wa Baraka ni kwamba imezinduliwa rasmi kazi za ujenzi wa barabara za mitaa ya muji wa Baraka kupitia taxe conventionnelle siku ya Ijumaa hii ya tarehe 24 Oktoba 2025 mjini humu Baraka, naye meya kwa muda wa muji wa Baraka. Harakati hizo za uzinduzi wa ujenzi wa barabara za mitaa imefanyika naye meya kwa muda wa muji wa Baraka mbele ya vitengo tofauti vya serikali na raia. Ali Mukindula Lebon ni kiongozi makamu wa FEC mjini Baraka. Hapa anaonesha furaha yake mbele ya vipaza sauti vyetu.
Juu ya tatizo ya hii taxe conventionnelle, mairie ya Baraka ilikuwa créée mu 2019 na nomenclature ya 2019 hatukuwahi kutia hii taxe mu nomenclature ya mairie ya Baraka. 2020 tukaiweka, na ni pale sisi kama FEC wa opérateur économique wa ville ya Baraka, taxe kama naitwa ni taxe conventionnelle, ni taxe ambayo haiko msheria ya nchi, ni taxe ambayo iko créée mu entité juu ya kusaidia entité ya watu. Donc kila entité iko na pouvoir ya kucréer taxe conventionnelle kwa ajili ya kusaidia ile entité yao, na njo maana inaitwa taxe conventionnelle. Na ile taxe iko suivi beaucoup plus na population, kwa sababu même si autorité ana même mise ya 100% kwa ile taxe juu tunaifuatilia, njo maana tunaita taxe conventionnelle. Tunakwenda kushukuru meya makamo mwenye anatuongoza kwa muda kwa kutukubali, kwa sababu kama tungekuwa tunalipa juu tunakubaliana tu na ye, kama angependa angezikula kadili na vile zingine zilikuwa zinaendaenda. Kingine ni kusema kama leo tunafaa lancement, tunazidi kuomba autorité ni taxe conventionnelle, na kama sisi tunaona mambo haiendi mzuri, tutaisuspendre na sawa vile gisi tunaikatalaka katalaka.
Nalo shirika la raia kupitia katibu wake Lokendo Bite Chigralik amewataka kampuni Jackson Construction kufanya kazi inayofaa.
Kwanza nianze kwa kutoa shukrani sana kwa uongozi wa jiji la Baraka ambao umefikiria kuanza hizi kazi ambazo zinakuja kuanzishwa hapa. Ya pili, nionyeshe watu kwamba hizi kazi, kuna watu ambao wanadhania kwamba ni kazi za gouvernement provincial, kazi za gouvernement national. Hapana, hii kazi ni makuta yetu, tuseme ni makuta ya bacommerçants benye tuko hapa, banakwaka banachanga 1000 francs, 100 francs, 50 francs, ndo hii kazi yenye inafanyika hapa. Kwa hiyo ni kazi ya makuta ambayo inatoka mu manyumba zetu. Sasa sisi kama vile shirika la raia la jiji la Baraka, kitu kikubwa ambacho tunalomba mwa hii kazi ni kutekeleza hii kazi jinsi inavyopangiliwa, kwa sababu tulishaona makampuni ya mingi ambayo inakia kufanya kazi, unakuta wanakia tuambia utatengeneza hapa, utafanya hiki, lakini baada ya mwezi kazi ikifanyika, vile vyote vile vilifanyikaka vinaenda na mai. Kampuni ambayo imesajiliwa, najua ni watoto wa territoire ya Fizi, ni watoto wa ville ya Baraka. Kwa hiyo natakiwa tufanye kazi mzuri. Kwa hiyo wakati nikamate nafasi ya kuambia bacommerçants, franga ambazo zinafanya kazi ni za kwenu.
Mwishowe, meya kwa muda wa muji wa Baraka ameomba kwa wafanyabiashara kuendelea kulipa tozo hizo ili kuboresha muji wa Baraka.
Tutafanya barabara zote mbili, tutafanya barabara zote mbili, ya antenne ya Airtel na hapa ku Aibaz. Na njo kwa maana sai tuko hapa tulisha sensibiliser wakaaji ya Aibaze ya kwanza, balishakuwa déjà na information que hapa kutanziwa travaux, na yeyote mwenye anajenga mubarabara Sa cadastre inapita inakuta kama parcelle yako iko mubarabara, ndugu, kaka, baba, rafiki, dada, jitahidi kujisogeza pembeni kwenye parcelle yako inaishia juu, usichunge serikali ianze fika kubomola hapo, napashwa kulipa amende selon loi ya Kongo. Basi njo saa hii kama tuko mbele yenu ni tunafika hapa juu ya sasa ya kufaa lancement na kupatia Maison Johnson Construction ianze kazi yake. Ndugu engineer, na kizani batu baligusia gusia juu ya kutumika yako, mimi navisema mbele ya baraia bote, kama Johnson utatumika na kusinzia, population itakuwa pale kunyang'anya projet na napatia wengine. Juu tuko natumika, tufanye mbio juu ya mvula. Tutaanza kwanza na kukarabati miferegi, tutaanzia Kutanganyika ti ku route numero 5. Memema na ile ya Airtel tutaianzia pale kwa titulaire Mbochwa kushuka directement mpaka Kutanganyika. Donc hapo kwe kuko mamelate kuko barabara itashuka itapasuliwa mpaka. Donc en bref njo ile, na washukuru.
Tumalizia taarifa zetu tu hizi za habari na hapo katika mji wa Baraka ni kwamba umezinduliwa rasmi mwaka wa chuo wa 2025-2026 katika chuo kikuu cha Kiganga mjini Baraka, Eastern Baraka, Ijumaa hii ya tariki 24 Oktoba 2025, ambako viongozi wa chuo hicho pamoja na wanachuo wapya na wale wa zamani waliweza kuhudhuria kwenye sherehe hizo. Akizungumza na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Profesa Bawili Lokele Tango, kiongozi wa chuo hicho cha Eastern Baraka, amesema kuwa milango bado iko wazi kwa wale wote wanaohitaji kusoma eneo hilo.
Lengo la sherehe ya leo ilikuwa kuanzilia rasmi mwaka mpya wa masomo ya chuo kikuu 2025-2026 kama vile tulivyopewa maelekezo na kiongozi wetu, waziri wa vyuo vikuu. Yeye alianzisha rasmi hapo tariki 22 na sisi tumeanza leo tariki 24. Hiyo ndiyo tunastahili kufanya sisi viongozi kwa kutimiza maelekezo ambayo tunapewa na viongozi wetu, hususan waziri wa vyuo vikuu. Tunashukuru sana tena jamii ya Baraka na vijana ambao walichagua tena Eastern Baraka kuwa chuo ambacho wanataka kusomea. Walikuwa wengi, mmewaona ndugu wariri na wengine wengi wangali wanajiandikisha. Tunawaambia wawai, kwa maana juma ijayo hapa kazi rasmi za elimu zitaanza. Waje mbio juu wasipate retard kwa kia kuanza, juu wakikuja nyuma itabidi ile elimu ambayo wenzao walikuwa waishapata irudiliwe, na sio rahisi, ile inatumaka mwaka inaenda isha nyuma tena. Tunawaambia waje haraka. Tunashukuru jamii ambayo inaendelea kupenda na kusamini Eastern Baraka, na sisi tunaendelea kuwa pamoja na jamii yetu, pamoja na vyombo vya habari, pamoja na fanyakazi, pamoja na wanachuo. Tuendelee kushikamana ili kwamba hiki chuo kikuu chetu kikuu sana, chuo kikuu cha Kiganga Eastern Baraka, kiendelee kwenda mbali na kufaa jamii yetu. Magumu ile ambayo inakumba watu wote kwa sasa ndio inakumba nasi chuo kikuu hapa. Kuna magumu ya kiusalama, kuna magumu ya kifedha, hali ya vita ambayo nchi yetu inakumbwa nayo, magumu inakuwa mengi sana, lakini sisi hatuwezi acha. Tukiacha kuwafunza watu ambao wanapaswa beba jamii, tutakuwa tunawapa wale ambao wanapenda kukamata nchi yetu, tunawapa fursa ya kukuja kutukamata juu hatukutayarisha hiyo tunaita elite, watu ambao wanapaswa pewa elimu na watetee na wabebe nchi yao.
Na alipoulizwa ikiwa kwa mwaka huu wanachuo watalipa kulingana na bei ya dola ya sasa, Bawili Lokele Tango amejibu yafuatayo.
Hiyo ni hali ya kiuchumi, sio hali ya sisi chuo kikuu kuongelea. Hiyo ni mambo ambao wakuu viongozi wa nchi wakishatamka neno, sisi hatuna la kusema, na tunasubiri kila mwaka waziri wetu anasaini hiyo chombo ambayo tunaita instruction academique. Tunasubiri kwenye siku chache hapa instruction academique itatoka, na hapo ndio tutapewa maelekezo gisi wanachuo wanapaswa lipa. To inakuwa ile yenye serikali inasema njo to yenye watu wote wanapaswa.
Sofata. Hakuna tu ya chuo kikuu, hapana. Sisi ni chuo kikuu cha serikali na hatupaswi kwenda kando na maelekezo ile ambayo wala decision zile ambazo viongozi wa nchi wanatoa. Kwa dada zetu, mama zetu ambao kwa leo wana vyeti vya serikali wala diplome d'etat, tunaambia chuo chao kikuu cha kiganga kiko hapa, waje. Sio wakati tena ya mabinti zetu, wa mama zetu, wa dada zetu wabaki nje, wao wasipate elimu. Ni watu muhimu sana kwa jamii yetu na tunafurahia sana hususan kazi hii ya kiganga. Wadada, ukiwaona wadada na wamama kwenye kazi ya kiganga, hadi sisi tukikwenda kutunzwa tunafurahia. Donc tunawaita wadada wa mama waje wajiandikishe, jamaa zetu ziwatume wadada, watoto wetu wa kike waje wasome wengi kazi hii.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji alikuwa ni Omari Makelele Ozel.